Kamati kuu ya tarehe 17 na 18 mwezi Septemba imeweka masuala matatu hadharani baada ya kuwa tumezungumza kwa kipindi chote hicho. Mosi, tunatarajia kwamba kwenye mkutano wa bunge wa mwezi Novemba serikali itakwenda kupeleka bungeni muswada wa kukwamua na kuendeleza mchakato wa katiba. Pili, tunatarajia kabla ya bunge la mwezi Novemba serikali itakuwa imeondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara. Tatu, tunatarajia kabla ya bunge la mwezi Novemba watafanyaje, watatumia utaratibu upi? Kwa sababu wao ndo waliwaingiza, watajua namna ya kuwaondoa wale wasaliti 19 walioko ndani ya bunge sasa hivi wataondolewa. Kwa haya tumeyaweka hadharani, hatujayaficha, tumeyasema waziwazi.
Mikutano ya hadhara haijaruhusiwa. Toka kwenye mazungumzo Mbowe. Au mtu anakuambia anajenga hoja kwamba mpaka leo serikali haijawaondoa wale wabunge 19 COVID, wale mnaoita COVID. Inatosha, tokeni kwenye mazungumzo Chadema tujitoe. No. Tuko kwenye maridhiano sio kwa sababu ya Chadema wala sio kwa sababu ya CCM, tuko kwenye maridhiano kwa sababu ya nchi yetu. Na maridhiano, Mbowe ambaye ni mwasisi wa maridhiano nayo yapigania, sio maridhiano kwa faida yangu, ni maridhiano kwa faida ya taifa langu. Haiwezekani eti mikutano ya hadhara imekataliwa, basi tuache yote mengine including katiba ya nchi, hata tukose mengine yote, tuweze kujadili katiba ya taifa letu. Mimi nitasimama kwenye katiba ya nchi yangu.